Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi, na lengo ya ibada hii ni kutaka kukufanya uanze vizuri siku yako na uwe na siku yenye uwepo wa Mungu sio wa kawaida. Na moja kwa moja tunaenda leo kusoma katika kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza. Nitaanza ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Sasa nataka tujadili kitu kimoja mahali hapa kwamba Biblia inaeleza mwanzo kabisa, inaeleza hii moja mstari wa kwanza katika kitabu cha Mwanzo kinaeleza umbo la dunia lilivyokuwepo, yani hali halisi kabla ya kuumbwa hivi vitu vingine, kwa sababu kipindi Mungu anaielezea kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Baada ya kuumba ile mbingu na nchi, hapa anasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikaa juu ya uso wa maji. Sasa kuna vitu nataka tujifunze hapa. Tunataka tujifunze, kuna kitu kinaitwa ukiwa, Ukiwa, ukiwa na utupu, na utupu, ukiwa na utupu. Alafu anasema hivi, na giza lilikaa juu ya uso wa vilindi vya maji, pamoja na giza. Sasa tunaona ya kwamba kipindi dunia inaumbwa ilikuwa ina hivi vitu mwanzo kabisa, ina vitu hivi: ukiwa, utupu na giza. Alafu Biblia inasema Roho Bwana akatua akakaa juu ya vilindi vya uso wa maji. Kwa hiyo inamaanisha alivyotua katika vilindi vya uso wa maji, ndipo kupitia Roho, neno ambaye ndio Kristo Yesu, kupitia neno Biblia inaeleza kwamba Mungu akaanza uumbaji. Cha kwanza akaanza akasema na iwe nuru, ili kutoa giza. Iwe nuru. Kwa sababu hapa tunaona palikuwa na giza, pana utupu, halafu pana ukiwa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mahali penye giza, penye utupu, penye ukiwa ni mahali ambapo hapawezi kuishi. Hauwezi mtu awaye yote kuweza kuishi. Kuna mahali ambapo pana ukiwa, pana unyonge, pana hali fulani hivi ambayo haielezeki. Lakini sasa nataka nirudi nikuambie kitu kimoja. Wapo watu ambao wanapitia hizi hali. Mungu mwenyewe hizi hali aliona kabisa hazifai, akasema na iwe nuru, na iwe hivi. Akaendelea pale. Ukiendelea kusoma unaanza sasa kuona anaitengeneza sasa dunia iwe mahali pazuri sasa pa kuishi. Na chini kabisa huko akasema na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu, akamiliki viumbe vya baharini, kwa maana ya samaki na ndege wa angani na vyote, na kuitiisha hii nchi. Kipindi tayari hii nchi imeshatengenezwa kuwa mahali pazuri pa kuishi, kwa sababu hapo awali palikuwa sio mahali pazuri pa kuishi, palikuwa na ukiwa, palikuwa na utupu, palikuwa na giza, hauwezi ukaishi. Sasa adui anatumia hii hali ya ubaya uliokuwepo wa dunia kabla ya Mungu kutengeneza hii dunia kuwa katika hivi mahali pazuri pa kuishi. Kuna watu huwa adui anawarudisha, anaachilia roho ya ukiwa, roho ya utupu, halafu anaweka giza ndani. Ndipo hapo ambapo unaona dunia sio mahali pazuri pa kuishi. Ukishawahi kumsikia mtu anasema sijajua kwa nini nilizaliwa, yaani bora hata nisingezaliwa. Ukiona hizo kauli zinatoka ndani ya kinywa cha mtu, ujue tayari kuna roho ya ukiwa, utupu na giza. Na hizi ni roho mbaya sana ambazo kama hazijawahi kukukuta, omba Mungu zisikukute na wala zisisogee karibu na uso wa maisha yako, wala watoto wako, wala uzao wako, kwa sababu kuna hali fulani hivi ya ukiwa. Ukiwa unaweza kukupata, ile roho ya ukiwa inaweza kukupata hata kama ukiwa kwenye jumba la kifahari. Upo kwenye jumba la kifahari zuri sana, lakini kama utakutana na roho ya ukiwa ama roho ya upweke, Ya utupu, ya giza. Hata ukaishi kwenye gorofa liwe zuri kiasi gani, huwezi ukalifurahia hilo gorofa. Hata ukaolewa na kiongozi mkubwa sana, ama ukaolewa na tajiri mkubwa sana, ama ukaolewa na mtu mwenye uwezo, mwenye pesa, mwenye elimu, mwenye vipawa mbalimbali, kama kwenye hiyo ndoa kuna kitu kinaitwa ukiwa na utupu na giza, haiwezi ikawa ndoa ya furaha wala ya amani wala ya ushindi hata siku moja. Hii ni roho ambayo wengi wa inawakuta, lakini hawajui namna gani watatoka hapo, kwa sababu hii roho ya ukiwa na utupu na giza inaweza ikamkuta mtu, alafu kama ilishawahi kukukuta unajikuta tu mnyonge, unasikia kulia tu. Ukikaa tu peke yako unakuta machozi yanatoka, hata uelewi ni nini kinakuliza. Unakuta tu hutaki hata kuonana na watu, unatamani ukae peke yako. Ukikaa peke yako unatamani ukae na watu, watu wakija unatamani ukae peke yako. Kuna kahali fulani kaukiwa fulani hivi. Kuna mahali, kuna siku nilishawahi enda, yani nilipoingia tu kwenye ile ardhi niliona kuna hali ya ukiwa sana. Sitaki kuitaja hiyo eneo, lakini huo mkoa ulikuwa una hali ya ukiwa sana. Ni saa 3 nilipita pale, nilikuwa na drive napita saa 3. Unapishana na watu wamenyong'onyea, wameweka mikono nyuma hivi wanatembea. Na ndani yangu Roho wa Bwana ananiambia hili anga limejaa na roho ya ukiwa. Watu wanaoishi katika anga hili, watu wanaoishi katika mkoa huu wana hali ya ukiwa, wana hali ya upweke na utupu. Na mara nyingi sana hata wafanyakazi wanajua, wakihamishiwaga huo mkoa wanasema hii ni adhabu, sio kuhama kwa hali ya kawaida. Kwa sababu gani? Wanajua ni mkoa ambao una ukiwa, una upweke, una utupu, yani kuna kitu hakijakaa sawa, hali inakuwa mbaya. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa na wewe unapitia katika hali ya ukiwa, hali ya upweke, hali ya utupu, na giza limekaa katikati yako. Huoni jambo jema, huoni uzuri wa Bwana, huoni kama kuna kitu cha maana hapo. Sikia nikwambie, Mungu alipoona ameiumba mbingu na nchi kwa neno, halafu ile ukiwa na utupu na ugiza lilikuwepo, Biblia inasema Roho wa Bwana ilibidi aende atulie pale kwanza. Alipotulia pale ndipo uumbaji ukaanza. Restruction, yani kurestruct, kureconstruct, kutengeneza dunia iwe mahali pazuri pa kuishi. Kwa Roho wa Bwana akaanza kutengeneza maeneo yaanze kuonekana mazuri, mahali pazuri pa kuishi. Sikia nikwambie kitu kimoja, Roho wa Bwana yupo tayari kuung'oa huo ukiwa, huo utupu, huo upweke. Yamkini upo kazini, lakini ukifika tu kazini kuna hali ya ukiwa, kuna hali ya upweke kwenye hiyo kazi. Yaani mpaka unajiona hivi saa ngapi, muda ufike saa ngapi nirudi nyumbani. Unaona ukiwa, na bahati mbaya haujui kama ni roho hiyo. Unafika tena nyumbani ule ukiwa na upweke, unyonge, umekaa ndani ya nyumba umeshika tama muda wote. Ni mtu tu wa huzuni, mtu wa kutia huruma, mtu wa kulia, machozi yanatoka muda wote. Sikia nikwambie kitu kimoja, Roho wa Bwana akija katikati ya hiyo hali, hiyo hali lazima iondoke siku ya leo. Na nitamsihi Roho wa Bwana aingie ndiye kati maisha yako. Na kama ulishawahi pitia, kuna kipindi ulishawahi pitia na unaijua, na ninavyoongea hivi unatembea na mimi sawa sawa, kwa sababu unaelewa kwamba kuna hali fulani ilishawahi kukukuta. Kupitia maombi ya dakika hii, ni maombi mafupi yenye upako na nguvu za Roho wa Bwana, yataenda kung'oa hiyo hali ya ukiwa, na hautapitia tena dhidi ya maisha yako, haitapita tena kwa watoto wako wala uzao wako. Yaani unatengeneza msingi wa kwamba watoto wangu hawatapitia hali ya ukiwa na utupu na upweke, watapitia hali ya ushindi siku zote. Na mara zote nataka nikwambie kitu kimoja, kuna njia ya kuondokana na hiyo hali kama imekuja. Roho wa Bwana ili aweze kukaa hapo kwako lazima umchochee. Kuna vitu lazima vifanyike. Unajua mtu ukisema hivi kaa na Roho Mtakatifu tu, yani unaweza kuona kama ni kitu cha rahisi sana, lakini anayepitia hali ya ukiwa sio kitu rahisi. Kuna hali fulani hivi ambayo unamtamani Roho wa Bwana awepo, lakini haujui unafanyaje huyo Roho wa Bwana aweze kushuka hapo. Sasa nataka nikupe njia chache tu za kumruhusu Roho wa Bwana ashuke kwenye hali ya ukiwa, kwa sababu unapokuwa katika hali ya ukiwa, utupu na giza, maombi huwa hayapandi kabisa. Omba vyovyote, unaona tu, unaweza ukaomba Baba katika jina la Yesu, Yaani ukasema sasa nitaomba nini? Yaani unaona kabisa kama hapo juu pana kitu kimezuia. Lakini nasema hivi, ukianza siku yako na Bwana siku ya leo, unalisikia neno, neno unavyozidi kulisikia linaondoa ile hali ya ukiwa na utupu na upweke na giza. Penda kusikiliza neno, penda kusikiliza neno. Hizi video za Anza Siku na Bwana, tafuta mahali fulani ziweke. Siku ya ukiwa na utupu na upweke ikiingia, unaanza kuzisikiliza, unazisikiliza. Ile nguvu iliyofunika mahali hapa inaanza kufunika hapo mahali ambapo wewe upo. Ule upako unaanza kufunika, unaanza kufunika taratibu, na ile roho chafu inaondoka, kwa sababu hiyo roho ni kama mapepo mengine tu, ni mapepo kabisa, ni roho ya adui huwa inakuwepo kuleta ukiwa, utupu na upweke na giza katikati ya maisha ya mtu. Unajikuta hufurahii chochote. Na muda mwingine ukiona hiyo hali imekuja, anza kuimba, mwabudu Bwana, msifu Bwana. Jaribu kuimba tu wimbo wote ule ambao kuabudu. Jaribu kutafuta changamko, inakuwa ngumu, lakini msii Roho Bwana, Roho Bwana, chukua maisha yangu ya kusifu sasa. Nataka nikusifu katika roho na kweli, niende katika vilindi vyako vya kukuabudu na kukusifu wewe Mfalme. Alafu naanza kuimba, unasema wastahili Jehova, unasema wewe ni Mungu pekee unaishi na kutawala, wewe ndio pekee uliyezifanya mbingu na nchi, na hata hapa Baba unaweza kupafanya pawe mahali pazuri pa mimi kufurahia na kuishi. Unaanza kuliabudu jina la Bwana, unaanza kuabudu. Vile unavyozidi kuabudu tayari unaanza kuvutika uanze kuomba. Unaanza kuvutika kuanza kuomba, tayari unaanza unaomba, unaomba, unaomba. Hiyo hali ya ukiwa na utupu na giza ghafla unakuta linaondoka. Leo ninataka nikwambie ukweli ya kwamba ukiwa, giza na utupu kama havijawahi kukukuta, usiombee vikukute. Ni roho ya adui mbaya sana ambayo inakufanya unakosa amani, hujisikii kuongea, hujisikii kufanya lolote, unaona kama kila kitu hakiendi, unaona kama kila kitu kibaya, unamwona kila mtu mbele yako mbaya, yote anayekuja unaona kama hana msaada kwako. Ujue kuna roho ya utupu, ya giza na ukiwa. Wale ambao huwa wanahamahama, wanahamishiwa sehemu fulani, ile siku ya kwanza unafika umehama, umeenda sehemu fulani, labda umetoka mjini umehamishiwa kijijini, ile hali ya kuyazoea yale mazingira, huwa kuna karoho kaukiwa, kautupu, kagiza kana kuwepo pale ambapo yani huwa hakavumiliki, ni kabaya sana. Sasa hiyo ni roho ya adui ambayo hautakiwi kuivumilia kwa namna yoyote. Ni lazima uifanyie kazi, kuingia kwenye maombi na kuhakikisha huivumilii, unapambana nayo mpaka inaondoka na hatimaye panakuwa shwari. Mungu akubariki. Najua kabisa kuna mtu leo nimeongea naye. Najua wakati naongea nimeongea na maisha ya mtu, na kupitia maombi haya naenda kuyafanya saa hizi, kuna maisha yanaenda kubadilika, kuna amani inaingia, kuna furaha inaingia, kuna ushindi unaingia ndani ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Baba, ninaomba katika jina lipitalo majina yote, ninaomba Baba, kila aina ya ukiwa na utupu na upweke na giza linalomkabili ndugu huyu anayeniangalia wakati huu, ninaamuru kwa mafuta haya mahali hapa yaliyotufunika, ninaamuru kwa jina la Yesu, hiyo hali ya ukiwa, hiyo hali ya upweke, hiyo hali ya giza na utupu ipate kusambaratika katika jina la Yesu, na ndugu huyu awe huru katika jina la Yesu. Kuanzia leo, pokea uhuru wako, pokea uzima, pokea afya, pokea ushindi katika jina la Yesu. Hali ya ukiwa, hali ya upweke, hali ya utupu isikukute katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu akubariki sana na nakutakia uwe na siku njema yenye furaha, yenye amani na ushindi katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen.